Katika jiji lenye mng'ao na shamra shamra, aliishi bilionea mmoja, Simon, aliyekuwa akimiliki mali nyingi na biashara zilizostawi. Aliishi katika jumba la kifahari pamoja na familia yake nzuri, mkewe mpendwa Wanda, watoto wao wawili Aneth na Meshak, pamoja na mama mkwe wake. Maisha yao yalikuwa yamejaa amani, upendo mzito na undugu wa dhati. Wanda alikuwa mke mwema, akimjali mumewe na familia yake kwa moyo wake wote. Simon alimwamini mkewe mno, akihisi utulivu na furaha kila alipokuwa naye. Hata hivyo, kulikuwa na tatizo moja lililoficha vivuli nyuma ya pazia la furaha yao. Ndugu zake Simon pamoja na mama yake mzazi, mara nyingi walipenda kumsema vibaya mkewe. Walimshauri mara kwa mara asimwandike Wanda katika mali zake, wala asimshirikishe mambo yake ya kimaendeleo, wakidai kuwa huyo mwanamke alichuma mali tu na hakuwa na mapenzi ya kweli kwake. Walisisitiza kuwa alikuwa akimtumia tu. Simon hakuwaamini ndugu zake kwa yote waliyoyasema. Aliona ni wivu tu. Lakini maneno yao yalianza kumtia mashaka kidogo, hivyo aliamua kumshirikisha rafiki yake wa karibu, Gershon, ambaye alikuwa akimwamini sana. Gershon alimwambia Simon, huna wa kumwamini wakati huu. Mapenzi yako kwao yapo sawa. Ili kujua kama mke wako ana mapenzi ya dhati na familia yako ina chuki kwake bila sababu, fanya mpango. Gershon aliendelea, na kama kweli mke wako hana mapenzi ya dhati kwako na ndugu zako wapo sahihi, basi fanya mchezo ambao utaweza kukupa wewe chaguo sahihi la nani aaminiwe. Simon hakumwelewa Gershon, lakini Gershon akamshauri kwa kina. Inabidi upate ajali, Gershon alisema kwa utulivu. Isiwe kubwa sana, lakini iwe ajali ambayo itamfanya ulale kitandani kwa wiki kadhaa na baadaye ionekane umetumia pesa nyingi sana kwa matibabu yako mwenyewe, kiasi kwamba huna uhakika na kipato chako. Kisha utangaze kifo chako. Simon aliona hilo ni wazo gumu sana, lakini lilileta maana. Ili kujua ukweli, ilibidi afanye kitu kisicho cha kawaida. Siku moja jioni, Simon alimpigia simu mkewe Wanda na kumwambia atarudi kwa kuchelewa. Siku hiyo Wanda hakutaka kulala, aliamua kumsubiri mumewe mpaka arejee kama kawaida yao. Alitaka kuhakikisha anampokea na kumuuliza jinsi siku yake ilivyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, hadi panapambazuka, akiwa amelala sebuleni akimsubiri Simon, hakurejea. Ghafla simu yake iliita. Alikuwa Gershon akimpa taarifa mbaya. Wanda, Simon kalazwa. Kapata ajali mbaya sana na hivi sasa hawezi hata kuongea. Wanda alichanganyikiwa kabisa. Hofu ilimpata kwa ghafla na alikimbia hospitali akiwa amevaa nguo za kulalia tu, bila kujali sura yake mbele za watu. Alipofika hospitali, hakuamini macho yake kumwona mume wake akiwa na mirija ya kupumulia na alifungwa bandage mwili mzima. Alikosa amani kabisa, akaanza kulia kwa uchungu na kumwombea sana Mungu apone. Siku hiyo hiyo, ndugu wa mumewe walifika hospitalini nao walilia sana. Hasa mama Simon alililia mno, akionyesha huzuni kubwa kwa hali ya mwanawe. Simon akiwa amelala kitandani akijifanya hajitambui, alihisi mwanzo wa mpango wake. Macho yake yalikuwa yakichunguza kila mtu, akitaka kujua ni nani wa kweli. Siku zilisogea na daktari alianza kutoa ratiba ngumu ya matibabu ya Simon, akidai kwamba Simon anahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa sana na itahitajika pesa kubwa zaidi. Kwa hiyo walitakiwa watoe pesa. Wanda hakuwa na masihara na afya ya mume wake.
Kwa kuwa alijua uhai wa mumewe ni muhimu zaidi, aliamua kuchukua kiasi kikubwa cha pesa kilichohitajika kutoka katika akaunti yake binafsi na kulipia matibabu yake. Gershon alikuwa akitazama kila kitu. Ndugu zake Simon walikaa pembeni, wakisubiri Wanda atumie pesa kutoka katika kampuni na akaunti ya Simon ili kumtibu, na wala hawakutaka kuhusishwa naye. Siku zilisonga na Wanda alitumia muda mwingi sana kuomba na kumhudumia mume wake mgonjwa, akisubiri kwa matumaini, akiamini Mungu atafanya miujiza siku moja mume wake atapona. Lakini miezi ilikatika na ndugu zake Simon walichoka kumtembelea hospitali kila siku. Hivyo basi, mmoja baada ya mwingine waliacha kuja hospitali. Akabaki ni Wanda, Gershon pamoja na mama Simon. Huku mama Wanda akiwa na jukumu la kuwatunza wajukuu zake nyumbani. Hapo awali, mama Simon alikuwa akimsema sana Wanda na kumwambia aache kujifanya anaweza kila kitu, ndugu zake wapo watamsaidia. Lakini wakati huu alishindwa aseme nini, maana Wanda ndiyo alibaki akiwa msaada namba moja kwa mwanae. Siku zilisonga na Wanda akajikuta katumia pesa zake kibao kwa ajili ya matibabu ya mume wake. Lakini bahati mbaya ilimfikia siku ambayo alifika kwenye wodi aliyolazwa mume wake na hakumkuta. Wanda aliogopa na kukimbilia kwa dokta kuuliza shida. Daktari akampa taarifa ya kwamba mumewe amefariki. Wanda alishindwa kujizuia kupiga kelele hadi wauguzi wakamtoa nje kwa usalama wa wagonjwa wengine. Mama Simon pia alilia sana baada ya kujua kuwa mwanaye amekufa. Wanda alilia akimuuliza Simon kwa nini amekufa ilhali yeye hakuwa kamchoka. Alimwambia, bora ungeendelea kulala kitandani lakini niwe na kuona na sio kufa hivyo. Mama yake pia alisema maneno mengi akimuomba msamaha. Kama nilikukosea mwanangu, nisamehe sana, lakini usiniache mwenyewe. Gershon aliwasaidia kuondoka hapo, akawapeleka nyumbani kwa Simon. Na hapo ndiyo msiba ulifanyika. Watoto walilia sana wakiwa hawaamini kama baba yao alikuwa amekufa. Msiba ulichukua siku 7, mazishi yakisimamiwa na Gershon, ambaye alifahamu fika kwamba maiti aliyekuwa ndani ya jeneza hakuwa Simon, bali alikuwa mwanaume mwingine kabisa ambaye alikuwa amekufa mtaani na hakuwa na ndugu. Hivyo, dokta alitoa taarifa kwa ndugu zake Simon kwamba mwili wa marehemu uliharibika vibaya sana, kwa hiyo ni ngumu kumjua kwa urahisi. Baada ya siku 7 za mazishi kupita, likaja suala la mirathi. Wanda hakuchangia hoja kwa sababu aliamini kwamba ataachiwa kila kitu kwa ajili yake na watoto wake. Lakini mambo yalikuwa tofauti. Ndugu wa mume wake walianza kujigawia mali ambazo alichuma yeye na mume wake, huku wakimfukuza yeye nje ya nyumba pamoja na watoto wake na mama yake. Wanda alishangaa, akajaribu kujitetea akiomba apewe hata kiasi kidogo cha pesa kwani hakuwa na pesa hata ya kuanzia. Lakini hawakuwa tayari kumsikiliza. Walimfukuza na kumwambia, kwani pesa zake kapeleka wapi? Wanda alisema katumia kwa ajili ya matibabu ya mume wake. Lakini wao walimwambia katumia kwenye umalaya wake, ndiyo maana kaishiwa, kwa hiyo hawamtaki. Wanda aliondoka bila hata kitu, akiwa haamini, zaidi ya watoto wake wawili pamoja na mama yake. Walilala mtaani kwa sababu siku hiyo hawakuwa na chochote. Wanda alilia sana akitamani hata kumrudishia uhai mume wake aje aone. Kesho yake asubuhi, Gershon aliwafata na kuwapeleka nyumbani kwake kwa ajili ya mapumziko, akimwambia Wanda, utayajua mambo mengine baada ya miezi 3, kwa sasa akili yako haipo sawa shemeji, jipe muda wa kusahau kila kitu. Wanda alikubali na kwenda na wanawe hadi nyumbani kwa Gershon. Walipofika nyumbani kwa Gershon, walikutana na Simon. Walikimbia wakihisi labda wameona mzimu.
Gershon na Simon waliwafuata Wanda na watoto wake waliokuwa wamekimbia kwa hofu. Walijitahidi kuwatuliza wakisema sio mzimu, bali ni kweli Simon yuko hai. Baada ya dakika chache za kutatanisha, Simon alimkumbatia Wanda kwa nguvu. Wanda alilia akimlalamikia kwa ukali, "Ni aina gani hii ya utani umeufanya? Kwa nini umefanya hivi, Simon?" Gershon na Simon walianza kumweleza Wanda kisa kizima cha kwa nini walifanya hivyo. Walimweleza jinsi maneno ya ndugu zake Simon yalivyomuingia shaka na jinsi Gershon alivyomshauri kutumia mbinu hiyo kujua ukweli. Walimweleza jinsi alivyolipa matibabu yote kwa pesa zake mwenyewe na jinsi ndugu zake walivyomtelekeza. Wanda alielewa. Ingawa awali alikasirika, furaha ya kumwona mumewe akiwa hai ilifunika kila kitu. Alimsamehe Simon kwa furaha kubwa, akishukuru Mungu kwa kumrudisha mumewe. Simon kisha akaenda nyumbani kwake. Ndugu zake walikuwa bado wamekusanyika, wakishangaa na kuogopa kumwona akiingia ndani. Walihisi ni mzimu uliorejea. Simon aliwaambia, wala sio hivyo, bali ni mimi. Alianza kuwaeleza kisa kizima. Kweli nilipata ajali, lakini haikuwa mbaya sana, bali nilitaka kuwapima nyinyi ndugu zangu ambao mara zote mnasema mke wangu sio mwanamke mwema kwangu, hana mapenzi kwangu, amefuata pesa zangu. Haya sasa vipi hapo? Yeye na nyinyi ni nani ananipendea pesa zangu? Ndugu zake walikaa kimya kwa aibu sana baada ya kuumbuka. Kisha Simon akamtazama mama yake ambaye alikuwa na huzuni pamoja na aibu sana. Mama yake alimuomba msamaha akisema, "Nisamehe sana mwanangu, sikuwa nikimuelewa Wanda. Sasa nakuelewa. Wanda ni mwanamke sahihi kwako na wala hana mpango na mali zako, amejitoa sana kwa ajili yako, kwa hiyo nisamehe sana. Hawa ndugu zako ni bure kabisa, usiwatupe lakini jihadhari nao sana." Mama yake aliongea hayo mbele ya ndugu zake wote. Simon alibaki akitabasamu akiwa na furaha ya kupata ukweli. Kisha bila kusita akawafukuza ndugu zake nyumbani kwake. Baadaye akamrudisha mke wake, watoto wake na mama mkwe wake, wakiendelea na maisha yao kwa amani na upendo, sasa huku ukweli ukijulikana wazi.